أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة في الله، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم أعظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي. اللهم أعظم بلائي. Katika kikao chetu cha saba katika mlolongo wa vikao vya tafsiri ya Dua Kumail, dua iliyokuwa maarufu ambayo tunaisoma siku za Alhamisi katika misikiti yetu, hususan misikiti ya wafuasi wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Dua hii ambayo inabeba maana kubwa, inabeba malalamiko makubwa ya kumlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi yetu na makosa yetu tuliyoyafanya mbele zake. Katika kikao hiki cha leo, Ali anamuomba Mungu, anamlalamikia Mungu, na tabaan hapa makusudiwa kwa kweli kwa nambari 1 ni sisi kabla ya mwingine yoyote. Allahumma a'adhuma balai, ewe Mola wangu wa haki, a'adhuma balai, balaa langu limekuwa kubwa mno. Ewe Mola wangu wa haki, madhambi yangu yamekuwa makubwa. Kila ninavyoangalia madhambi ninayoyafanya, makosa ninayoyatenda, mapungufu niliyokuwa nayo, nashindwa kujizuilia ya Rabbi. Uongo, mimi ndiyo nambari 1 ninayoongoza katika uongo. Fitna, mimi ndiyo niko mstari wa mbele ya Rabbi katika kufanya fitna.
Uvivu, niko mstari wa mbele ya Rabbi. Na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa ninakesha kwa kucheza karata, huwa nakesha kwa kucheza bao na kupiga soga. Inapofika saa 8 ninakula daku. Nikishamaliza kula daku, tumbo limejaa, siwezi hata kupata rakaa mbili. Wakati mwingine adhana ya asubuhi inapigwa na mimi sisikii wala sina habari. Allahumma a'adhuma balai, Mungu balaa langu limekuwa kubwa. Ya Rabbi, mimi kazi yangu ninayofanya ni kazi ninayokula rushwa kila siku, ni kazi ninayokula riba kila siku. Mali zote nilizozichuma hizi, nyumba zote nilizozijenga hapa Kigogo, na wapangisha watu, lakini Mungu wangu ninakuambia, mali zote nilizozichuma nimezipata kwa kula rushwa, nimezipata kwa kula riba, nimezipata kwa kunyang'anya, nimezipata kwa kutapeli. Allahumma a'adhuma balai, Mungu balaa langu limekuwa kubwa, balaa langu limekuwa zito, nayoyafanya si madogo, ni makubwa. Ya Rabbi, hali sijui itakuwa vipi siku ya Kiyama, siku ambayo watu wote watafedheheshwa, watu watafedheheshwa, yale walioyafanya na walioyatenda katika maisha yao yataonekana hadharani waziwazi. Yule fulani aliyekuwa anajiita yeye ni shekhe mkubwa, angalia vichochoro anavyoingia, dunia inamwangalia, watu wote wanamwangalia. Yauma yaqumul ashhad. Allahumma a'adhuma balai, Mungu balaa langu limekuwa kubwa. Ya Rabbi, sijui hali itakuwa vipi pale nitakaposimamishwa mbele za Mungu. Mungu ukaanza kuniuliza amma anta a'lamu bihi minni, ukaniuliza yale mambo ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulikaa vibaya na majirani? Kwa nini ulikuwa ni mtu wa shari? Watu wote lazima wajikinge na wewe, kila mtu lazima aishi ajitahidi ya kuridhishe wewe. Wasaaltani amma anta a'lamu bihi minni, Mungu ukaniuliza yale ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Fa in qultu na'am fa aina almahrabu min adlik, nikisema ni kweli ndio ya Rabbi, mimi sikukaa vizuri na watu, sikuishi vizuri na majirani, nilikuwa nikiwaudhi wenzangu, mimi nilikuwa mbabe, mimi nilikuwa mtaalamu, nani kama mimi? Wa in qultu lama af'al qulta alama akuni shahida alaik, nikimwambia Mungu la, Mungu sijafanya, mimi nilikaa vizuri na watu, nilijipendekeza kwa watu, niliwasaidia wanyonge, mafakiri na maskini, walikuwa ndio wenzangu. Alam akuni shahida alaik, mimi nilikuwa nikikuona. Afuka afuka ya maulai qabla sarabilil qatran, Mungu nakuomba unisamehe Kabla sijaingizwa kwenye jahannam nikavishwa kanzu, kanzu hiyo imetengenezwa kutokana na lami. La ilaha illallah. Afuka afuka ya maulai qabla jahannama waniran. Mungu ya Rabbi, naomba unisamehe madhambi yangu duniani yalikuwa yamepindukia, nisamehe ya Rabbi kabla hujaniingiza kwenye moto na kwenye jahannam. Afuka afuka ya maulai kabla an tughalla al-aidi ila al-a'naq. La ilaha illa Allah. Kabla an tughalla al-aidi ila al-a'naq. Mungu nisamehe kabla ya siku ambayo mikono yangu itapelekwa nyuma, alafu nitafungwa pingu, alafu mazabania wamekamata nywele zangu za utosi wananikokota. La nasfa'an ha binasiya, la nasfa'an, allamu lamu taukid, na apa tutamburuza kwa nyele za utosi. Nasiyatin kadhibatin khatia. Ni nani atakayeburuzwa? Nani atafungwa mikono nyororo nyuma kwenye shingo alafu akamatwe aburuzwe? Ni yule ambaye alikuwa kazi yake ni kukosea, kazi yake ni kumkosea Mungu mpaka madhambi yamemtawala, imekuwa yeye kumkosea Mungu ni kitu cha kawaida. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Rana ala qulubihim, moyo umekuwa na kutu wote, aina zote za madhambi yanazo. Yeye ndiyo jambazi mkubwa, yeye ndiyo tapeli mkubwa, yeye ndiye anayemiliki sehemu zote za haramu, yeye ndio mmiliki. Kila ambalo Mungu halipendi, yeye ndio yuko mstari wa mbele. Mataamuhu haram wa mashrabuhu haram fa anna yustajabu lah. Chakula anachokula yeye na familia yake ni haram, nguo anazovaa ni nguo za haram, fa anna yustajabu lah. Hivi unatarajia mtu kama huyu dua yake itakubaliwa? Allahumma a'adhuma balai, Mungu balaa langu limekuwa kubwa, Mungu naogopa, nitasemaje mbele zako? Nitakuangalia vipi utakaponiuliza maswali haya kwa madhambi mengi niliyokuwa nayo? Hali yangu itakuwaje nitakapopewa kitabu kwa mkono wangu wa kushoto, tena nyuma ya mgongo wangu? Fasawfa yad'u thubura, saufa yad'u thubura, utapiga ukelele ule wa kufa, mama angwe, mama ninakufa. Yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi. Alikuwa anafanya maasi ya kawaida tu. Naudhu billahi minaz zina, alikuwa akiona zina ni jambo la halal. Naudhu billahi minal kidhbi waddajal, alikuwa akiona uongo ni halal. Raha kabisa, mstarehe.
Bala inna rabbahu kana bihi basira, Mungu alikuwa anamuona, anamfuatilia. Mungu, balaa langu limekuwa kubwa, madhambi yangu yamefikia mustawa na marhala wa kuniletea matatizo, na Mungu sina la kufanya isipokuwa ni kukiri tu mbele zako. Kila nilivyojitahidi ya Rabbi kuacha maasi nimeshindwa. Leo nasema kesho nitaacha urongo, asubuhi nikiamka narudia tena urongo. Kesho nikisema nitaacha kuangalia mambo ambayo Mungu umeyaharamisha, baada ya siku mbili narudi kule kule. Lakini Mungu, neema zako ni nyingi. Taati qalilatun, taa yangu ni ndogo mno. Dhunubi akthar, madhambi yangu ni mengi. Laisa ladayya illa afuuk, sina mimi ya Rabbi, sina lolote la kulitenda isipokuwa ya Rabbi, ninachotarajia ni kitu kimoja tu, natarajia msamaha wako. Allahumma a'adhuma balai, ewe Mola wangu wa haki, limekuwa kubwa balaa langu, madhambi yangu yamekuwa mengi, yamesababisha matatizo mpaka madhambi yamekuwa ni balaa. Wa afrata bi suu hali, na imepetuka mpaka kwangu mimi suu hali, hali yangu mbaya. Ya Rabbi, mimi sasa mazingira yangu na hali yangu nimepituka mpaka, si mtu wa kawaida haya ninayoyafanya. Swala na swali muda ninaotaka mimi. Mwaadhini anaposema hayya ala sala, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kwenye njia ya uongofu, njooni kwenye njia ya kufaulu, hayya ala khairil amal, njooni kwenye ibada kubwa zaidi. Mungu, mimi sina habari. Afrata bi suu hali, hali yangu mbaya imenipetuka mpaka. Wa kasurat bi a'mali, na matendo yangu yamekuwa na mapungufu, nimekuwa na taksir, sitekelezi Mungu vile ulivyonielekeza kama unavyotaka wewe. Kasurat bi a'mali, matendo yangu yamekuwa na mapungufu. Swala yangu ya Rabbi, hapo ninaposwali adhuhuri na iswali saa 8, magharibi na iswali saa 4, lakini hata hapo ninaposwali adhuhuri ya Rabbi ni dakika 2 ya dhuhuri nishaimaliza, ni naqratun ka naqri lghurab, dakika 2 nishamaliza adhuhuri. Adhuhuri ninayoiswali lau ukiniuliza baada ya swala rakaa ya kwanza umesoma sura gani, siwezi kujibu ya Rabbi, nimesahau. Baada nikashatoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sikumbuki tena rakaa ya kwanza na ya pili nimesoma sura gani, wala kunuti niliyosoma pia sikumbuki. Kasurat bi a'mali. Mwezi wa Ramadhani ya Rabbi umeufanya ni mwezi ambao mtu yoyote mwenye kusimama rakaa 2 za sunna katika mwezi wa Ramadhani, thawabu zake si sawasawa na thawabu za swala ya sunna siku za kawaida.
Bali thawabu za rakaa mbili za suna kwenye mwezi wa Ramadhan ni kama vile thawabu za swala ya fardhi wakati mwingine, siku nyingine ambayo si Ramadhan. Ya Rabbi, umefanya mwenye kusimama mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Yoyote mwenye kusimama kwa ajili ya Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, madhambi yake yote yatasamehewa. Lakini ya Rabbi, sina habari, kasurat bi a'mali, nimekuwa na taksir, nimekuwa na mapungufu katika amali zangu, sisimami mwezi wa Ramadhan wala sina habari. Lakini si hivyo ya Rabbi, bali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndio mwezi wa Quran, ya Rabbi, mimi sina habari na Quran, sina habari nayo. Ya Rabbi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo mwezi wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema yoyote mwenye kumswalia Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mizani zake siku ya Kiyama, mizani yake siku ya Kiyama anaifanya nzito. Siku ya Kiyama amali zako zimepimwa, zikagundulika ya kwamba amali zako ni nyepesi, madhambi yako mengi. Sawa sawa, madhambi yako mengi. Kwa sababu ya kumswalia Mtume, Mungu mizani anaifanya nzito, madhambi yanakuja chini, ibada zako zinakwenda juu. Kwa nini? Kwa sababu ya kumswalia Mtume ndani ya mwezi huu mtakatifu wa Ramadhani. Lakini pamoja na hayo yote, kasurat bi a'mali, yamekuwa na upungufu kwangu mimi amali zangu. Lakini si hivyo ya Rabbi, waqa'adat bi aghlali, na zimenikalisha mimi nyororo zangu, pingu zangu nilizofungwa. Ya Rabbi, mimi nimefungwa pingu, siwezi kutaharak, siwezi kufanya lolote, sina habari ya swala za fardhi, ka'adat bi aghlali, sina habari ya swala ya usiku, sina habari ya tahajjud, sina habari ya witri, sina habari ya shafi'i. Kila ninapotaka kunyanyuka najikuta nimechoka. Waqa'adat bi aghlali, nyororo zangu zimenikalisha chini, pingu nilizofungwa kwa sababu ya wingi wa maasiya na wingi wa madhambi niliyoutenda umenisababishia ya Rabbi, nifanyeje? Umenisababishia ya Allah niwe mimi siwezi kufanya lolote. Shetani Ibilisi ndiye anayenikontroli, ndiye anayeniendesha, ndiye anayenipelekesha. Na siku zote maasiya, madhambi ni moja ya chachu inayosababisha mabalaa na matatizo. Ni moja ya mambo kama nilivyosema kwenye vikao vilivyopita, ni moja ya mambo yanayofanya mabalaa na matatizo yatawale, yanayofanya matatizo na mabalaa yatawale. Kwa mfano, kuacha kumsaidia mwenye matatizo, kuacha kumsaidia mwenye kudhulumiwa, kuto kuamrisha mema na kukataza maovu ni katika mambo ambayo yanaleta matatizo na mabalaa katika jamii. Jamii ya watu ambao hawaamrishani mema, hawakatazani maovu, hawamsaidii dhalim. Dhalim yuko pale anadhulumiwa, wao hawana habari. Mwenye matatizo yupo pale, watu hawajali. Al-Imamu Sajjad zainun lilabidin wa sayyidun lisajidin dhu thafanati Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi, anasema tarku ighathati almalhuf wa tarku muawanati almadhlum wa tadyi'u al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar hiya min al-umuri allati tunzilu al-bala. Al-Imam Sajjad, hadithi unaweza kuisoma kwenye kitabu kinachoitwa Maani al-Akhbar, juzuu ya pili, ukurasa wa 271. Katika kitabu al-Bihar, Biharul Anwar cha Al-Allama Al-Majlisi rahmatullahi ta'ala alayhi, juzuu ya 74 ukurasa wa 192, anasema, ananakili hadithi kutoka kwa Sayyidi wa Maulaya Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq as-Sadiq al-Qawli salawatullahi wa salamuhu alayhi, anasema kutoka kwa Mtume, man aghatha lahfanan min almu'minin aghathahu Allahu yawma la dhilla illa dhilluh wa amanahu yawma alfaza'i alakbar wa amanahu min su'il munqalab. Maneno haya aliyaandika Mtume kumwandikia Najash, mfalme huyu wa Najash, mfalme Najash aliyekuwa anaishi Habasha. Mfalme huyu alikuwa Mkristo, lakini mfalme mwaminifu. Waislamu wakahama kwenda Habasha, africa, na ilikuwa ni hijra ya kwanza ikiongozwa ni Jaafar at-Tayyar. Katika barua aliyoiandika Mtume kwa huyu mfalme alimwandikia maneno haya kwamba awasaidie wale, na kwamba yoyote mwenye kumsaidia muumini mwenye matatizo siku ya Kiyama atamsaidia ile siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Lakini kwa kumsaidia mwenye matatizo Mungu atakufinika kwenye kivuli kile. Lakini si hivyo tu, Mungu atamsalimisha na matatizo ya siku kubwa na matatizo ya siku ya fadhaa kubwa, yauma alfazai akbar. Na Mungu atamsalimisha na mustakbali mbaya, atamsalimisha na mwisho mbaya, wapi ataingia. Kwenye kitabu kinachoitwa Wasailu Shia, Kitabu al-Amri bil Ma'ruf, juzuu ya kwanza, mlango wa kwanza, ukurasa wa 18, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tazalu ummati bikhair ma amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. Jamii itabakia salama salmini muda wa kuwa jamii hiyo Inaamrisha mema na inakataza maovu. Wataawanu bilbir, na wanasaidiana kwa kufanya mambo mazuri. Fa idha lam yafalu dhalik, jamii isipofanya hivyo, nuzi'at minhumul barakat. La ilaha illallah. Mungu anaondoa baraka, Mungu anaondoa kheri, yanabakia matatizo katika jamii. Jamii iliyogubikwa ni maasi, iliyogubikwa ni madhambi, haiamrishani mema wala haikatazani maovu, jamii hiyo huondoka baraka. Kila wanachokipata hakiwatoshi, kila wanachokula hawashibi. Hata uwape gunia la mahindi watafune vile vile, njaa watakuwa nayo hivyo hivyo, kwa sababu hawaamrishani mema na hawakatazani. Jamii Mungu anaondoa baraka. Leo hii nenda wewe kalime kwa utaalamu eka 100, si utavuna mahindi mengi, ndivyo sivyo? Lakini mahindi eka 100 hayatoondoa njaa kwenye mji wako, kwenye mkoa wako, kwenye kijiji chako. Lakini zamani wazee analima robo heka, la ilaha illallah Sheikh Muhammad, robo heka mahindi yale yataliwa mwaka mzima mpaka mwakani, na mwaka ukifika mahindi yatakuwa bado yapo kwenye kichanja, ndivyo sivyo? Na familia itaitwa kuja kuchukua yale mahindi. Mweni mwa Mchindu atasukura mapemba iba. Familia itaitwa, muiteni sijui mwa Mchindu ataitwa hajachukue, sijui Mwanyani ataitwa hajachukue, Mwamderu ataitwa hajachukue na yeye. Familia njoni waitwa, watabeba mahindi, atabeba mahindi. Kwa nini yalikuwa yanabakia? Kwa sababu baraka ilikuwa ipo. Baraka. Bibi analima choroko, choroko robo eka tu, familia kuzichuma hawawezi, ndivyo sivyo? Inabidi lazima wakaitwe wanafamilia, mjomba huko njooni, shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mdogo, njooni tuchume choroko. Shekhe, ni choroko magunia kwa magunia hapo. Mwisho napenda mmalizie kwa hii aya ya Mungu. Naomba tu pamoja hapa tusafiri mpaka ndani ya Qur'an, tuisome Suratul A'raf aya 96. Mwenyezi Mungu anasema, na lau watu wa kijiji wangemwamini Mungu na wakamcha Mungu, tungewafungulia wao baraka kutoka mbinguni na ardhi. Lau Watanzania wangemwamini Mungu kisawasawa, Watanzania wakamcha Mungu, wakamuogopa Mungu, Watanzania wakaacha kula riba, wakaacha kula rushwa, wakamfuata Mungu, wakamtii Mungu, tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Lakini watu wamekadhibisha, na watu wakikadhibisha, sisi huwa tunawaadhibu kwa sababu ya kitendo chao cha maasi na madhambi na kutokufuata taratibu za Mungu. La ilaha illallah. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma uksu kulla uryan.
Allahumma iqdi daina kulli madin. Allahumma farij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ishfi kulla marid. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulik Muhammadin wa itratihi at-tayyibin at-tahirin.